Kwamba ni wape pole kwanza wafuasi wetu, wanachama wetu, lakini na pili ni wape pole pia Watanzania, kwa sababu naamini kwamba wako ambao si wanachama wa chama chetu, si wafuasi, lakini ni wapenzi wa kuhakikisha kwamba nchi hii inaishi katika demokrasia, inaheshimu haki za raia wake na kwamba hasa masuala yanayohusiana na uchaguzi yanaendeshwa vizuri. Najua hili limewashtua, najua hili limewasikitisha, limewatia hofu. Lakini la pili, naomba niseme kwamba kuhusiana na hili chama chetu leo mwanasheria mkuu wa chama yuko Dar es Salaam, ana mkutano na waandishi wa habari. Kwa hivyo mtu yeyote yule ambaye anataka kupata kwa kina hasa masuala ya kisheria, uchambuzi wake, ufafanuzi wake na suala hili lilivyoanzia, lilipofikia, basi ningewaomba sana wafuatilie hii press ambayo ataifanya mwanasheria wetu mkuu wa chama ndugu Omar Said Shabani. Itawasaidia sana na naamini itawapa ufafanuzi mzuri ambao pengine mimi sitoweza kwenda nao kwa kiasi hicho. Lakini nirudi baada ya maelezo hayo utangulizi, nirudi kwenye suala lako. Kwa kweli sisi tumeuchukulia kwa masikitiko makubwa sana, tumeuchukulia kwa masikitiko makubwa kwa sababu namna ulivyoanzia, namna suala hili lilivyotakiwa kushughulikiwa na namna ambavyo limeshughulikiwa kiasi kwamba limedhihirisha sasa kwamba kuna njama za wazi, kuna mbinu chafu, kuna ajenda ya siri, na bahati mbaya vinahusika vyombo ambavyo ndio vilipaswa kusimamia haki katika nchi. Inathibitisha kwa mara nyingine tu kwamba bado tuko mbali sana na Chama cha Mapinduzi hakija kuwa tayari kabisa kwa uchaguzi. Kwa hiyo sisi tumelichukulia kwa masikitiko makubwa na imetusikitisha si tu kwa haya yaliyotokea, lakini kwa mustakabala pia wa nchi yetu. Ni jambo la kusikitisha, la kusikitisha sana. Hili unajua, kwenye siasa hasa msimu huu kwanza si niseme, yani kuna mambo tu yameongezeka, lakini niseme kwa ujumla wake hili si jambo ambalo jipya, limekuwa likizungumzwa na baadhi ya wenzetu katika siasa na bahati mbaya wa upinzani kutaka kuonesha kwamba labda wao ndio hasa wapinzani, wao ndio hasa wenye haki ya upinzani na wengine sote labda ni kwa sababu, lakini haijawahi hata mara moja kutolewa hoja kwa nini au kuoneshwa ushahidi ya kwamba ni kwa kiasi gani sisi tunafaidika na Chama cha Mapinduzi kiasi kwamba tuwe labda hiyo kama aliosema unasema Polepole, tuwe ni project ya CCM. Lakini mimi kwa hili ambalo yeye kalisema, mimi nataka nikumbushe mambo matatu na naamini kwamba watu watatuelewa katika hili. Nikumbushe la kwanza kwamba hata mwenyewe Humphrey Polepole anazungumza leo malalamiko yake makubwa mpaka ameacha kazi, amejiuzulu kazi, na anazungumza mambo mengi, analalamikia Chama cha Mapinduzi namna leo kinavyoendeshwa, na anasema kwamba sasa kimetekwa na wanamtandao. Hili manake ni nini? Hili manake ni kwamba siasa siku zote ni kitu ambacho kinabadilika. Leo mnaweza kuwa na makundi haya leo, mnaweza kuwa katika hali hii, kesho kutwa mkawa katika hali nyingine. Sasa leo yeye analalamikia kwamba Chama cha Mapinduzi sio tena kile cha akina Nyerere, sio tena cha akina Mkapa, sasa hivi kimekuwa ni project ya watu wengine. Kwa hivyo sasa leo hilo ni vizuri mwenyewe alifahamu, kwa sababu naonekana kama ni self contradiction kwamba wewe unakilalamikia Chama cha Mapinduzi ambacho Hicho Chama cha Mapinduzi chenyewe kwamba kimebadilika. Lakini jambo jingine ni la kukumbusha ni kwamba sisi asili ya wengi tulioko katika au ACT Wazalendo ilipofika leo. ACT Wazalendo imefika leo kwa sehemu kubwa baada ya mwaka 2019 Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na vyombo vyake kufanya njama ya kuwanyang'anya wananchi wa Tanzania na hasa wa Zanzibar chombo chao ambacho wakikitumia kama ni jukwaa lao la kufanya siasa, chama cha wananchi CUF. Ni baada ya vitimbi vyote vilivyofanyika vya kusikitisha sana, ndipo ambapo chama hichi kiliunda kamati ya watu wake, wakapitia vyama vyote, wakakagua kwamba wapi pahala salama pa kwenda kufanya siasa, na wakaona kwamba chama cha ACT Wazalendo ndio pahala pa kwenda kufanya siasa. Sasa hili jambo lilifanywa kwa weledi mkubwa, lilishirikisha watu ambao wanafahamu siasa, watu ambao ni wana uzoefu mkubwa sana. Sasa leo unaposema kwamba mtu katendwa na Chama cha Mapinduzi kwa namna ya kusikitisha sana, yani namna ya kikatili mno, halafu mtu huyo huyo tena halafu aende kwenye chombo chengine ambacho ni mradi wa au ni chombo cha tena cha Chama cha Mapinduzi. Unajua ni vitu vingine katika akili tu ya kawaida, ni jambo haliingii akilini. Lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba inawezekana labda huko nyuma hizo zilikuwa ni tuhuma, inawezekana lilikuwa hilo ndio dhumuni, lakini kwa kuingia yani ACT ya baada ya 2019 na tunayoendelea nayo leo sio ACT ile. Na lakini pia tuangalie jambo la tatu muhimu sana kwamba nani aliokuwa akiweza kubisha kwamba CUF ilikuwa ni chombo cha kweli, chama cha kweli cha kufanya mapambano ya kisiasa. Ndio chama ambacho kikiogopwa kwa Tanzania hii hata kabla Chadema haijaanzishwa, kabla Chadema haijakuwepo, kabla wengine hawajakuwepo. Tayari hichi chama kilikuwa tayari kina nguvu ya kisiasa katika Tanzania. Sasa baada ya kufanyiwa mbinu zote na kuuliwa mwaka 2019, hivi leo unaweza kusema leo kwamba CUF sio ndio ile CUF iliyokuwepo? Leo bila shaka ni tofauti. Mimi sitaki kusema wala sitaki kutuhumu kwa sababu kila mtu anajua leo CUF ya leo ni kitu gani. Kwa hivyo ufupi tu mimi niseme kwamba haya madai ni madai jumuishi sana, ni madai ya kutupa sana, ni madai ambayo hayazingatii dynamics za kisiasa, ndio unaweza kuyasema hivyo. Lakini kwa mtu yote ambaye yule anaangalia dynamics za kisiasa, ukimwambia hivyo ni kwamba tu umeamua tu kusema, au pengine umechukua vitabu vya zamani ukavitumia kwa ajili ya kuendeleza ajenda yako. Lakini hili liko wazi na haya yaliyotokea bila shaka yanaonyesha hivyo kwamba hilo ni madai ambayo hayana msingi kabisa. Lazima tukumbuke kwamba sisi hatuko kwenye uchaguzi kwa sababu labda ya kutafuta viti vya labda vya baraza la wawakilishi au vya ubunge. Hivyo hata kama tunavitafuta, tunatafuta kama ni njia ya lile lengo kubwa. Lengo kubwa la harakati zetu za kisiasa, na hasa kwa mfano hapa Zanzibar, ni kutafuta la kwanza nchi yetu ambayo tunaamini kwamba imeporwa, tunaamini kwamba hatuna, na tunaamini kwamba ni lazima turejeshe nchi yetu. Hilo ndio lengo kubwa na muhimu sana la kwanza. Kwa ufupi, kwa kwetu sisi hizi ni harakati za wananchi kutaka kudai haki yao, kutaka nchi yao, kutaka mamlaka yao katika nchi yao. Ndio jambo la msingi kabisa. Na sasa hivi ukiangalia kwa Tanzania bara kwenyewe nako kumebadilika. Tanzania bara watu wanaona nao pia kwamba no, nchi wanayo, lakini wananchi hawana nchi. Ni kama nchi imetekwa na kikundi cha watu wachache. Kunahitajika mageuzi makubwa ili Tanzania iwe kweli ni nchi ambayo Ni kweli ni ya wananchi wote. Ndio maana hata slogan ya chama chetu sisi tunasema taifa la wote kwa maslahi ya wote. Kwa hiyo ukitizama kwamba tuko kwenye harakati hizi, na kama tuko kwenye harakati hizi, jambo la msingi ni kwamba ni lazima upambane, kwa sababu waliochukulia madaraka ni watu ambao wao hawaamini katika njia zilizowekwa kwa mujibu wa katiba wa kuendesha nchi hii. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi la kwanza. Sisi tuna cause ambalo la msingi tunalolitafuta. Hii siasa ndio njia lazima tu tuliowekewa tupitie uchaguzi. Lakini jambo la msingi ni kwamba tukumbuke kwamba sisi sote wa Tanzania, kila mmoja kwa dini yake, na mimi niseme hasa kwa hapa Zanzibar, wengi wetu Waislamu, dini yetu imetufundisha jambo, imetupa maarifa ya mambo mengi ya maisha. Katika kila nyanja unayojua wewe ya maisha, dini yetu imetupa maarifa, imetupa elimu namna ya kuliendea. Na moja ambalo limetupa ni namna ya kupambania haki. Tena imetupa mifano hai kabisa, kwa sababu ulitegemea wewe toke kwenye hiyo historia. Mwenyezi Mungu alimleta mfano Firauni. Ulitegemea kwamba Firauni na ubaya wake, Mwenyezi Mungu ingedili naye yeye mwenyewe, ingemalizana naye mwenyewe kwa jinsi ya ukatili wake. Maana Firauni alifika kujiita Mungu, yani kamuingilia Mungu, tuseme astaghfiru, akamuingia Mungu maungoni mfano wake, kenda kuingia pahala pakubwa pa Mungu, kwamba yeye kachukua nafasi, wewe tu ukimhusisha Mungu na hukumu yake kwamba Mwenyezi Mungu hakusamehe ukimshirikisha. Lakini yeye sio watu wako alimshirikisha, alijiita yeye mwenyewe na akajifanya yeye Mungu. Lakini Firauni kaua watoto wasiokuwa na hatia kwa maelfu. Lakini Mwenyezi Mungu hakusema tu kwamba sema nyie mnaopambana na haki, Musa na wenzako na watu wako, nendeni mkapambane naye. Wamekwenda kupambana naye na Mwenyezi Mungu msaada wake akaupitishia katika mapambano yao. Kwa hivyo ukisema wewe unakaa umsubiri yule abadilike, kama ni kukaa hivyo ungekaa hawa Musa na wenzake, kwa sababu hawa walikuwa wakipambana na mtu ambaye mwenyewe akipambana na Mwenyezi Mungu. Wakati wa mtume wetu vile vile ulitegemea kwamba alipambana na makafiri. Ulitegemea kwamba mtume wetu kafika pahala kwanza kahajiri hata nchi yake, mji wake kahajiri kenda kwingine, katika kupambana na hili. Lakini jengine kaenda vitani, watu watukufu kabisa wamekufa katika kupambana na hili. Ulitegemea kwamba basi si Mungu hawa amalizane nao tu. Sasa dini yetu imetufundisha nini? Imetufundisha kwamba hata kama kuna msaada wa Mungu, lakini lazima na nyinyi wenyewe muingie mupambane. Wakufa atakufa, wakuumia ataumia, wakuumizwa ataumizwa, wakuhajiri nchi atahajiri nchi, wakutoa mali yake atatoa. Haya, Mwenyezi Mungu katuweke. Haya ni mafunzo makubwa sana kwamba unapopambana na usikae ukasema kwamba mimi namsubiri mtu dhalimu, hafanyi hivyo hata siku moja. Sasa na sisi la tatu katika harakati hizi tumejifunza huu mwaka wa 30 sasa tumo kwenye harakati hizi, lakini tunaona kwamba tunazungumza, tunakubaliana, wenzetu hawatekelezi. Tumefika hapa 2016 pamefanywa uchaguzi, 2015 uchaguzi umefutwa, 2016 umefanya uchaguzi wa wenyewe, sisi hatukushiriki, hawakujali. Ulitegemea labda wangerekebisha, lakini badala ya kurekebisha leo wameleta kitu cha kituko cha fedheha kwamba leo una uchaguzi wa siku mbili ambao kila mtu anajua kwamba si uchaguzi wa siku mbili, ni wizi wa mapema waliotanguliza, kwamba tumefika pahala leo kwamba ule wizi unafanywa kwa kiwango cha wazi kabisa. Leo umewachukua ma returning officer wote, umewachukua kutoka kwa jeshi kwenye vikosi ili uwape amri watangaze matokeo. Leo sisi hawazungumzi tena kushinda uchaguzi. Sisi leo wanazungumza kutangazwa. Mtu anafika pale anasema mimi nitatangazwa tu.
Ndio lugha yao. Hakuna tena lugha ya kwamba mnakwenda kuwashawishi watu mwende mkapige kura. Kilichopo sasa hivi ni kwamba ni watu wale wanajipanga kila kitu cha wizi na wanajisifu kwamba wataweza kuiba tena, sio kwamba tutashinda tena. Kwa hivyo sisi tunasema katika hilo tunaingia kwa sababu tunapambana na udhalimu uliopo huu. Hatuwezi kusimama tukakaa si watu aina hiyo, lakini na mafunzo tuliyopata. Suala la pingamizi ni suala la kisheria, linakubalika, wala huwezi hilo kulizuia. Umeshanifahamu? Ni kitu ambacho kwa hivyo kwanza si kitu cha ajabu kama ipo hoja ya kuwekewa pingamizi. Kinachogomba na naomba niseme hata hili nirudi hili la Tanzania bara. Kinachogomba ni wanaohusika kutokufata sheria, kutokufata taratibu. Lakini haya mengine ni ya kawaida. Kwa mfano hili tunalozungumza leo la Tanzania bara, hili lilianza ndugu mwandishi, lilianza na la tafsiri, yani kubishana kwa tafsiri ya kanuni zetu za chama za ndani. Hatukuwa tukibishana na tafsiri ya sheria wala katiba ya nchi wala katiba ya chama. Ni tukibishania kwamba je, tafsiri ipi sahihi ya kanuni zetu za kuendesha mambo yetu. Sisi tumetunga kanuni, sisi ndo tunaotunga, ndo tunaozitumia, tunazijua namna ya kuzitafsiri. Leo anatokea msajili ndo eti yeye ndo kawa expert wa kuzitafsiri kanuni zetu, na sio tu kawa expert, lakini kaenda mbali zaidi hata kudanganya. Maana yake kapewa kanuni kwamba anatumia leo kanuni ambazo zimeshafutwa, ndio anazozitumia kutoa tafsiri, na tafsiri hiyo ndio inayopelekea kutoa hukumu. Leo msajili kajipa mamlaka ya kutoa hukumu ya suala hili, wakati kazi yake kubwa ingekuwa ni kutoa ushauri kama kuna tatizo. Leo tumefika pahala msajili ana ndio sponsor wa malalamiko ya mwanachama wetu, ni kama ana lakini kwa kupretend au kwa kujionesha kama kwamba yeye yuko kati, kati na kati. Sasa haya ndio yanayogomba. Ingekuwa msajili kafanya kazi yake isingekuwa na tatizo. Lakini jambo kubwa zaidi, una tume ya uchaguzi ambayo sasa imetiwa na kiambatisho, inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Tume hii ya Huru ya Uchaguzi, chama chetu sisi kimeshaanza mchakato, kimeshaanza mchakato, kimeshachukua fomu, mgombea wetu kapita, katafuta wadhamini, katafuta, kakamilisha, kenda mahakamani, fomu zimepelekwa INEC, zimefanyiwa uhakiki, fomu zimeonekana hazina tatizo. Halafu tume, tena sio tume, inaonesha ofisa tu wa tume kwa nakala ya barua ya kutoka kwa msajili anayesema mgombea wetu uteuzi wake si halali. Tume ina akti kwa hilo, wakati tume katiba inasema wazi kwamba katika utekelezaji wa kazi zake tume ya uchaguzi haipaswi kusikiliza maelekezo, maagizo kutoka kwa chombo chochote cha serikali au chama chote cha siasa. Haya ni maelekezo ya wazi ya kwenye katiba. Huyu hajapelekewa barua hivyo na msajili tume ya uchaguzi. Huyu yeye kapelekewa nakala taarifa, kuna hili. Sasa ukipelekewa taarifa halafu wewe uka-act, maana ile taarifa umechukua ni maagizo, kinyume kabisa na katiba. Lakini kinyume kabisa pia hata na utaratibu wa kwamba kama kuna taarifa hiyo, hii ni ya mtu mmoja, wewe ndio mwenye mamlaka kusikiliza, hata kama yeye ni msajili. Na mwandishi, mimi nikwambie kitu kimoja, na hili litufunze Watanzania katika hili kwamba unajua Ile tume ya uchaguzi inafika pahala katika kuendele jambo hili inakuwa kama mahakama. Kisheria tunaita ni quasi judicial institution, yaani ni taasisi ya kimahakama inaposhughulikia mambo kama haya. Mahakamani unapokwenda, mfano daktari akitoa ushahidi, si ndio daktari, si ndio mtaalamu wa maradhi na kila kitu, lakini akitoa mahakamani ushahidi, ule ushahidi wake hauifungi mahakama, unakuwa ni ushauri. Kwa hivyo mahakama yenyewe inatakiwa ifanye uamuzi wake wenyewe baada ya kuzingatia yale maelezo ya daktari. Haisemi mahakama daktari kashasema wewe una nini, kwa hivyo na mahakama inasema a sema tumezingatia tunaona yanaelekea. Wakati mwingine inaweza kuyakataa. Sasa na tume katika hili, hata kama kulikuwa na barua hiyo ya msajili, lakini msajili hahusiki na mchakato wa uchaguzi.